Ngoma inaanza pana huyu mwamba. Mwamba ni msomi kinoma unaambiwa. Halafu yeye ni mwalimu hapa kijijini. Amekamata nguo za ndani za mpenzi wake anafua tu. Mwamba jina lake anaitwa Profesa Maduka. Ile mwamba anafua tu nguo za mpenzi wake za ndani unaambiwa. Na mpenzi wake na huyu mwamba, yeye anamkubali kweli huyu dada. Jina lake anaitwa Lucy. Yeye ni dada kutokea mjini. Basi unaambiwa dada Lucy anajikuta anapendwa kweli na huyu mwamba mwalimu. Huyu mwamba mwalimu hapa kijijini, huyu mshikaji Maduka anajikuta yupo tayari kumfanyia kila kitu huyu dada Lucy unaambiwa. Dada Lucy akatoka zake tauni na huyu mshikaji mwamba Maduka yeye ni mwalimu fulani hapa kijijini. Mara ghafla leo mshikaji mwalimu Maduka akaa anashangaa tu anamuona dada Lucy ambaye yeye anampenda kinoma. Lucy yupo na huyu mshikaji na huyu mshikaji ni kutokea mjini. Mshikaji mwalimu Profesa Maduka hapa kijijini anajikuta kati yake na Lucy kuna kitu kinakuja kutokea. Cha kwanza, embu subscribe channel halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Kabla sijaendelea na hii filamu, mwishoni mwa hii wiki au wiki ijayo kuna ripoti moja ambayo itatoka kwenye country ambayo mimi nipo. Kiukweli itakuwa ni ripoti ambayo itawavunja moyo wa Tanzania wengi sana, lakini pia wanufaika wachache kwenye hii country watafurahia mno hiyo ripoti unaambiwa. Sasa guys, mimi nataka kuambia hizi harakati hazijaanza leo. Way back South Africa palikuwa pana mtu alikuwa anaitwa Steve Biko, alipambana na hizi harakati kisaikolojia, and now we are 2026, right? Sasa mimi nataka kuambia jambo moja, haijalishi maumivu gani ambayo tuko nayo, haijalishi ni nini ambacho tunakipitia, lakini ukweli ni kwamba salvation is coming. Chochote kile ambacho kilitokea haikuwahi kuwa bure, na chochote kile ambacho kinatokea sasa hivi kina malipo yake. Everything has a it is a price, yani kila kitu kina bei yake. Kwa hiyo haijalishi utapasuka moyo kiasi gani, haijalishi utajisikia maumivu kiasi gani, lakini kwa wanufaika wachache, ukweli ni kwamba kila kitu kina gharama yake, italipwa tu. Hizi harakati zilianza kisaikolojia na mtu kama Steve Biko, baadaye Nelson Mandela akaja kumaliza. Kikwetu kwetu palikuwa pana mtu shujaa kama Oscar Kambona. Wote hao walikuwa wanapambana na mkoloni mweupe. Imagine sisi adui yetu mkubwa ni mkoloni mweusi ambaye yuko tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya madaraka. Jambo moja ambalo mimi nataka kuambia, I know it's gonna be little harder but the truth, salvation is coming. Ndugu zangu wa Tanzania, kaeni mkao. Ipo siku huyu mkoloni mweusi hata amini kitakachomkuta. Na turudi kwenye filamu. Sasa ngoma inaanza, pana mshikaji ni teacher pa mazingira ya nje ya mji. Huyu mshikaji jina lake anaitwa Profesa Maduka, lakini jina lake tutamuita Mado. Basi ni mshikaji fulani hivi anapenda staili ya zamani kweli ya uvaaji, na mshikaji ni mwalimu hapa kijijini. Basi huwezi kuamini watu wago wanamfurahia kinoma huyu mwalimu. Pana bwana mdogo mmoja akaa anakuja, basi anamsifia kweli mwalimu, anasema yani mwalimu, ndoto zangu nilikuja kuwa kama wewe eti siku moja, yani napenda kweli staili yako ya mavazi, siku moja ndoto zangu nilikuja kuwa kama wewe. Unaambia Profesa Mwalimu Maduka, ile akaa anajibu, anasema mambo haya yanatokea kwa mtu kulingana na nidhamu ya kila kitu ambacho wanakifanya kila siku. Hiyo ndio sababu ya vitu kutokea. Kama unahitaji kuwa kama mimi, badilisha disiplini yako ya ndani kuanzia hii leo. Anza kuwa na nidhamu kuanzia hii sasa hivi. Ile mwalimu Maduka akaa anasonga zake mbele, anakuja hapa darasani kufundisha. Basi leo akaa anaingia hapa darasani, anasema wanawafundisha watoto mada moja ambayo inaitwa recap. Yaani anawafundisha wanafunzi kuchambua mada ndefu kwa ufupi, na ile wanafunzi wakawa wanamsikiliza tu mwalimu Madu, maanake ni mwalimu ambaye anafundisha vizuri mpaka utamtaka. Basi baadaye mwalimu akaa anatoka zake anakuja hapa ofisini. Mara ghafla hapa ofisini akaa anakuja huyu dada. Huyu dada jina lake anaitwa Agata. Basi dada huaga anamkubali kweli huyu mwalimu unaambiwa, kwa sababu mwalimu anaongea Kiingereza kizuri kweli unaambiwa. Basi dada Agata naye pia ni mwalimu, lakini pia anamsifia kinoma mwalimu Madu, na ile akaa anakuja kumgea zawadi na anampa ipampu ya baskeli kwamba Madu akishamaliza kufundisha basi kwenye kazi zake baskeli ambayo huwa anaitumia atakuwa anatumia ipampu kujaza upepo. Da, ile mwalimu Madu akaa anafurahia tu unaambiwa. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Mwalimu Madu baada ya kumaliza Kufundisha, basi anakuja kukamata hii baskeli yake akanajaza upepo kupitia ile pampu na ile anamwaga mamake hapa nyumbani, na anakamata baskeli ile tayari kabisa kuingia mtaani kwenda kuuza ice cream. Huku upande wa pili kuna hii gari inaingia kwenye haya mazingira. Kuna udada mmoja hivi ametoka mjini akiwa na rafiki yake, amekuja kumsalimia mama yake hapa kijijini. Dada jina lake anaitwa Lucy, yupo na rafiki yake. Basi huwezi kuamini mama yake na Lucy akaa anafurahia kwelikweli, manake ni muda mrefu kwelikweli Lucy alikuwa hajarudi. Basi leo amerudi, basi unaambiwa mama anafurahia kweli na mtoto wake Lucy hapa ndani, yani vibe ni kama lote. Basi huku nje mwalimu Maduka anaendelea kutembeza ice cream tu, unaambiwa huyu bwana mdogo akaa anamuita. Ni bwana mdogo ambaye anasema anapenda kweli style ya mwalimu. Siku moja ndoto zake ni kuja kuwa kama jinsi alivyo mwalimu Maduka eti. Basi akaa anamuita hapa ndani Maduka aje kuuza ice cream, na hapa ndani ndio nyumbani kwa mama yake na Lucy. Mama yake na Lucy na watu wengi hapa mtaani waga wanapenda kweli ice cream za huyu mwamba mwalimu Maduka, na hii ni kazi yake ya ziada waga akitoka kufundisha shule. Basi akaa anakuja kuuza ice cream hapa nyumbani kwa mama yake na Lucy, na mama yake na Lucy akaa anamtambulisha Madu kwamba huyu ni mwanangu, jina lake anaitwa Lucy, alikuwa mjini, amekuja kunisalimia na amerejea hapa kijijini akiwa na urafiki yake. Huwezi kuamini, basi mshikaji Madu akawa anauzia ice cream, mabibi wakawa wanafurahia kwelikweli. Na baadaye mshikaji Madu yeye anaendelea na mitikasi yake ya kuuza ice cream huku mtaani. Basi huko ni upande wa pili kwa dada Agata. Dada Agata baada ya kutoka kufundisha shule, huwezi kuamini anakuja hapa nyumbani kwa kina Madu. Anakuja kuzungumza na ndugu yake na Madu kwamba nimekuja hapa ndani kwa Madu, najua ya kwamba Madu hayupo, ameenda kuuza ice cream, lakini nimekuja kumpikia moja kati ya chakula ambacho Madu waga anakipenda kweli. Basi dada Agata kaa anasema hapa mjengoni kwa Madu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye Madu amekuja hapa amelala kwelikweli, anaota ndoto kama vile yuko na yule dada Lucy ambaye kaingia kutokea mjini. Mara ghafla akaa anaamshwa, Madu, Madu, embu amka, amka, kumeshapambazuka, ni muda wako wa kuelekea kufundisha shule. Basi Madu akawa anaamka na ile tayari kabisa anajiandaa kuelekea kufundisha shule, na staili yake ya fashion yeye anaipenda kweli, unaambiwa. Mara ghafla anashangaa pa nje panao dada Agata. Dada Agata anampenda kweli kweli Madu mpaka anamwiga staili ya mavazi eti. Basi dada akawa anasema mimi napenda jinsi ambavyo unavaa, ndio maana nimekuiga, yani staili yetu tukiwa hivi tutaendana kweli kweli. Basi mshikaji akawa anavimba tu kwamba mimi staili yangu ya nguo kwanza hiki kiatu tu mimi nimenunua Italy, wewe sijui msendo wako umenunua wapi. Basi mwalimu akawa anamwambia kwanza wewe Agata unatakiwa kupigwa, ili akawa anamtania tu. Upande wa pili ni kwa bibi Lucy pamoja na rafiki yake. Lucy amepumzika tu hapa nyumbani kwa mama akiwa na urafiki yake. Basi akawa anampigisha stori kwamba yule mkaka ambaye anauza ice cream, hivi umeonaje staili yake ya mavazi? Basi rafiki yake na Lucy akawa anamwambia, Lucy, kama umempenda si bora umwambie tu. Kama umempenda ni bora umwambie kuliko unamsema sema hapa. Lucy akawa anacheka kweli akiwa na rafiki yake. Na huku upande wa pili ni shule kwa mwalimu Madu. Basi dada Agata yeye anamjali kweli kweli Madu. Agata yani anampenda Madu kuliko maelezo eti. Wasikuamini dada Agata ile kampikia chakula Madu amekuja kumletea hapa shule. Lakini mshikaji Madu yeye anamchukulia tu dada kama rafiki yake, lakini kumbe dada Agata anampenda kweli kweli Madu. Na ile mwalimu Madu akawa anakamata kitabu, basi anaelekea zake kufundisha darasani. Baada ya kumaliza kufundisha, mwalimu Madu akawa anakuja kurejea nyumbani. Basi kama kawaida anakamata baskeli yake anaingia mtaani kuendelea kuuza ice cream. Manake hizi ice cream zake zinakubalika kweli kweli hapa mtaani unaambiwa. Basi akawa anafunga safari mpaka nyumbani kwa kina Lucy. Lucy pamoja na rafiki yake wakawa wanafurahia kweli kweli kumuona Madu, manake wanasikubali kweli ice cream za mwamba. Wasikuamini leo dada Lucy akawa anamuomba Madu kwamba Madu, naomba nitembeze tembeze ya mazingira ya hii sehemu, manake Madu ni mwenyeji hapa. Basi Madu akawa anasema hamna shida, ili anatoka pamoja na bibia Lucy anakuja kwa tembeza tembeza tu mtaani. Huku mwalimu Agata huwezi kuamini ye Kiingereza kinampiga chenga. Basi mwalimu Agata akawa anajifua anajifundisha kweli Kiingereza ili dada Agata apate nafasi ya kwenda kuzungumza na Madu, manake dada Agata anampenda kweli kweli Madu na anampenda Madu, lakini Madu ni msomi ile mbaya unaambiwa. Dada Agata anaendelea kujifundisha Kiingereza tu akiwa ametulia ya mazingira. Na huku upande wa pili kwa Madu anaendelea kumtembeza tu dada Lucy ambaye katoka mjini. Dada Lucy akiwa na rafiki yake anafurahia kwelikweli kutembezwa na Madu. Baadaye Madu baada ya kumtembeza dada Lucy pamoja na rafiki yake akana kuja kuwarejesha nyumbani. Basi dada Lucy anasema amefurahia kwelikweli kutembezwa na Madu, manake Madu alikuwa anawaelekeza vizuri kwelikweli unaambiwa. Mshikaji Madu akana kuja kurejea nyumbani. Madu baada ya kurejea nyumbani, mama yake na Madu anamtania tu Madu kwamba Madu, kuna yule msichana ambaye anakupenda kwelikweli, dada Agata. Agata yupo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo anakupenda Madu. Kwa hiyo Madu, mimi acha nikwambie kitu kama mama, Agata ni mkeo Madu. Lakini mshikaji Madu hamuelewi kabisa Agata, na mama yake na Madu pamoja na dada yake na Madu wanamtania kweli mshikaji Madu kwamba Madu lazima amuoe yule dada Agata, naye Madu hamuelewi kabisa ule bibie. Siku ambayo inafuata Madu akawa anaenda zake shule kufundisha. Basi anapita hapa nyumbani kwa kina Lucy, anasema amekuja kumsalimia bibie Lucy. Bibie Lucy akawa anashangaa, ha, kumbe Madu ni mwalimu. Madu akawa anasema mimi ndio ni mwalimu, na ile kuuza ice cream ni Kazi yangu ya ziada, manake unajua kazi ya ualimu mshahara ni mdogo kwelikweli. Kwa hiyo lazima nifanye kazi ya ziada, manake nikitegemea kazi ya ualimu peke yake, hizi serikali zetu za mkoloni mweusi hazitoi mshahara wa kutosha eti. Basi mwalimu akawa anaeleza kabla hajaelekea zake shule, alikuwa amekuja kumsalimia dada Lucy, na ile mwalimu Madu akawa anaelekea zake kufundisha shule. Rafiki yake na Lucy hapa ndani anamtania tu, Lucy itakuwa ule mkaka Madu, Madu anakupenda, nawe kama unampenda si umwambie tu. Basi Lucy ile anajingatangata tu kwamba ule mkaka inaonekana ni mkaka mmoja poa eti. Basi huko ni upande wa pili shule kwa mwalimu Agata. Agata anashangaa madogo wanafunzi wanacheza mpira tu baada ya kusoma. Ile Agata kaa anakuja anawatimua, embu nendeni darasani kucheza cheza tu hapa. La, mara ghafla basi baadaye Madu akaa anakuja anazungumza na Agata. Agata analalamika tu kwamba Madu, kila nikija kukutembelea nyumbani kwako naambiwa eti umetoka haupo. Ile mshikaji Madu akaa anampigia tu kelele Agata, nilishakukanya, sitaki uje kunitembelea, unakuja kunitembelea kufanyaje? Na pana mshikaji mwingine ni mwalimu, anamsikia jinsi ambavyo Madu anamkaripia kweli udada Agata. Kumbe Agata anampenda kwelikweli Madu. Da, basi Madu akaa anaondoka na mshikaji mwalimu mwingine, na dada Agata hii kitu inamuumiza kweli, manake Agata anamkubali kweli Madu eti. Upande wa pili pana moja kati ya gari moja ya kifahari kwelikweli inakuja kuingia hapa kijijini. Pana huyu mwamba anashuka kwenye gari na huyu mwamba anakuja kumuulizia Lucy hapa nyumbani. Basi akaa anakutana na mama yake na Lucy. Mama yake na Lucy akaa anampisha Lucy ili Lucy azungumze na huyu mwamba. Mwamba kuna namna anajitia anampenda kweli dada Lucy. Basi akaa anamwambia siku za hivi karibuni tu nitakutoa kwa ajili ya kukupeleka out na bibia Lucy utafurahia kwelikweli. Huko upande wa pili kwa dada Agata amekuja nyumbani kwa kina Madu na anazungumza na huyu dada yake na Madu. Dada Agata anaumia tu, manake dada Agata alikuwa anampenda kwelikweli Madu na Madu anampuzia tu dada Agata. Basi huwezi kuamini bibi Agata kawa anaumia kwelikweli, na ile anawaza tu unaambiwa. Na huku kwa Madu, Madu ni kama anampenda kweli bibi Lucy. Basi ile amekamata zawadi anakuja hapa nyumbani kwa kina Lucy, anamkuta rafiki yake na Lucy, manake Lucy kaondoka. Basi akawa anakuja kumgea hii zawadi kwamba hii zawadi utamgea Lucy, na ile Madu akawa anaondoka. Kumbe upande wa pili kwa bibi Lucy, Lucy ametoka na huyu mshikaji, na ni mshikaji kutokea tauni, mshikaji ana pesa kweli kweli. Basi ametoka na Lucy anaendelea kufurahia pande hizi, ili anaendelea kuvaibu tu unaambiwa. Baadaye Lucy anakuja kurejea nyumbani yakiwa ni majira ya usiku. Mara ghafla anashangaa mlango unagongwa, kumbe ni mshikaji Madu. Madu anasema amekuja kumletea zawadi tena bibie Lucy, na mshikaji Madu anamwambia dada Lucy yuko tayari kumlinda kwa gharama yoyote ile. Yani Madu anakuja kumwambia Lucy, Lucy mimi ndio mwenyeji wako, kwa hiyo Lucy mimi nitakulinda hapa kijijini. Basi unaambiwa mwamba Madu kati yake na Lucy wakajikuta wanafurahia kwelikweli, manake rafiki yake na Lucy kawapisha hapa sebleni. Madu pamoja na Lucy wanafurahia, hakuna mfano unaambiwa. Wamekaa tu hapa sebleni majira ya usiku. Kumbe yote mshikaji mwalimu Madu alikuwa naota. Basi akawa anakuja kuamshwa na mamake, Madu, embu elekea zako shule kufundisha, au leo hauendi shule kufundisha? Da, ile mshikaji akawa anaamka, basi anajiandaa kuelekea zake shule kufundisha. Upande wa pili kwa bibia Lucy, leo bibia Lucy ana nguo chafu alafu anajisikia uvivu kwelikweli kufua. Na huku dada Agata amekaa kinyonge kwelikweli, manake dada anamuelewa kwelikweli Madu, lakini Madu ni kama kuna namna hana time kabisa na Agata. Basi Agata akawa anazungumza na dada yake na Madu. Masaa akaendelea kusonga mbele. Baadaye Madu ametoka zake shule, anapita mtaani anauza ice cream. Basi akawa anapita hapa nyumbani kwa bibia Lucy na amekuja kumletea zawadi. Basi anashangaa bibia Lucy kaweka nguo zake hapa nje hata hajazifua. Rafiki yake na Lucy akawa anamueleza Madu kwamba unajua Lucy anaumwa na ndio maana hizi nguo zake hata hajafua. Da, basi mshikaji Madu akawa anasema unasemaje bibie? Rafiki yake na Lucy akawa anasema ndio, Lucy anaumwa. Basi mshikaji Madu huwezi kuamini akawa anasema atamsaidia bibie Lucy kufua. Unaambiwa mshikaji Madu akawa anakamata nguo za bibie Lucy anaanza kufua mpaka chupi za bibie Lucy, nguo za ndani za bibie Lucy, jinsi ambavyo mshikaji Madu kapagawa na bibie ile anamfulia tu. Ha, pana mshikaji wake na Madu akawa anapita, naye pia ni mwalimu, anamshangaa tu Madu. Madu unapagawa eh? Madu upo sawa kweli wewe? Madu umelogwa nini? Manake mshikaji anafua nguo za ndani za bibie Lucy, alafu mshikaji anasema oh, mashallah, bibie Lucy kabarikiwa unajua. Basi mshikaji wake na Madu anamshangaa tu, unaambiwa hamuelewi kabisa Madu eti. Manake Madu hata ni bora angefua tu nguo nyingine mpaka nguo za ndani. Mshikaji wake na Madu akawa anasema mwanangu sikuelewi kabisa Madu ujue. Ile mshikaji wake na Madu anaondoka, lakini Madu anaendelea tu kufua nguo za bibie Lucy. Huku upande wa pili ni kwa bibie Agata. Agata naye pia amekuja hapa nyumbani kwa kina Madu. Dada Agata amegundua kwamba mshikaji Madu hajafua nguo zake hapa ndani, hajafanya usafi, manake hapa hajakaa vizuri. Basi dada Agata akawa anapiga usafi hapa nyumbani kwa Madu, manake dada Agata anampenda kwelikweli Madu, na yeye Madu kumbe anampenda kwelikweli Lucy, yupo anafua nguo za Lucy sasa hivi. Yani unayempenda yeye akupendi, alafu na wewe ambaye unampenda kinoma na yeye mwenyewe akupendi wewe pia.
Masaa yakaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini dada Lucy akaa anakuja kurejeshwa hapa nyumbani na mshikaji ambaye alikuwa amemtoa out kutokea mjini ili anakuja kumshusha kwenye gari. Basi dada Lucy akaa anakuja kuambiwa na rafiki yake kwamba alikuja hapa Madu. Madu amefua nguo zako, manake nilimdanganya Madu kwamba unaumwa. Kwa hiyo Madu huwezi kuamini amefua nguo zako. Basi dada Lucy ile akaa anashangaa tu. Na kwa upande wa pili kwa mshikaji Madu, naye pia anakuja kurejea hapa nyumbani, anakuja kuambia na dada yake pamoja na mama. Alikuja dada Agata amekufanyia usafi hapa ndani, amefua nguo zako zote unaambiwa. Basi mshikaji Madu anakasirika kweli, amefua nguo za nani? Nani ambaye kamruhusu? Mimi sitaki dada Agata afanye hivyo hapa ndani. Kwanza marufuku dada Agata kanyaga hapa, manake simkubali. Na baadaye mshikaji Madu anafunga safari anakuja nyumbani kwa bibie Lucy, manake Madu anamkubali kweli kweli bibie Lucy. Basi akawa anamwambia bibie Lucy, nataka nikutoe pamoja na marafiki zako kwenda kuwatembeza isemi ya kijijini, manake najua mtafurahia kweli kweli. Basi kweli dada Lucy akawa anatoka pamoja na mshikaji Madu akiwa na huyu rafiki yake. Basi Madu anamtembeza dada Lucy kila sehemu unaambiwa, na ile dada Lucy anafurahia tu, yani dada Lucy anaenjoy kweli kweli eti. Masaa yakaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini kani siku ambayo inafuata. Basi mshikaji Madu baada ya kutoka zake darasani kufundisha, yuko zake hapo upande wa nje, akaa anakuja dada Agata, manake dada Agata anamkubali kweli kweli Madu. Ile Madu yeye ndio amkubali Agata, hamna mfano yani. Huwezi kuamini mshikaji Madu akaa anamwambia ukweli Agata kwamba Agata, jifunze kujipenda mwenyewe. Agata, jifunze kujithamini mwenyewe. Manake dada Agata anafanya kila kitu kwa ajili ya mshikaji Madu. Ila leo Madu akaa anamwambia ukweli dada Agata, Agata jifunze kujithamini, Agata jifunze kujitunza mwenyewe. Kwa hiyo Agata ni bora umove on tu, manake mimi na hatuwezi kuendelea kwa pamoja. Mara ghafla huwezi kuamini akaa anakuja huyu dada Lucy, anakuja kwa mshikaji Madu. Dada Agata akawa anaumia kweli kweli, dada Agata akawa anaondoka tu. Huwezi kuamini bibi Lucy akaa anakuja kumwambia Madu anataka kumtizama leo Madu anavyofundisha hapa darasani. Basi kweli Lucy akaa anaingia hapa darasani, anamtazama mshikaji Madu jinsi ambavyo anafundisha. Unaambiwa mshikaji Madu anafundisha vizuri kweli kweli. Mshikaji yeye ni msomi mmoja mzuri tu na staili yake ya mavazi, basi wanafunzi ndio waga wanamkubali kinoma, na anafundisha vizuri mpaka utamtaka eti. Masaa yakaendelea kusonga mbele, bibi harusi akaa anakuja kurejea nyumbani, anaendelea kupiga tu stori na rafiki yake kwamba ameenda darasani ambako mshikaji Madu alikuwa anafundisha. Ni mshikaji ambaye anafundisha vizuri kweli darasani. Basi huku ni upande wa pili kwa mshikaji Madu mwenyewe. Mshikaji Madu amesinzia, lakini mshikaji akiwa amesinzia akawa anaota ndoto kama mshikaji anafurahia kweli kweli na bibi Lucy unaambiwa. Yaani mshikaji anafurahia na bibi Lucy, ile wanaenjoy tu, ile wanagiana kisi tu. Mara ghafla mshikaji Madu anajikuta anaendelea kupewa kisi, halafu na hii kisi mbona kama ni ya kweli hivi? Basi akawa anazinduka, ile kutazama kumbe ni bibi Agata. Agata amekuja kumpa kisi kweli mshikaji Madu, na Madu ampendi udada Agata unaambiwa, ile akawa anamzingua kinoma. Agata, umewezaje kufanya hivyo? Agata, mimi ni msomi, siwezi kuwa na mwanamke wa kijijini kama wewe. Basi mshikaji Madu anamdharau Agata, anamzingua kinoma Agata unaambiwa. Da, hii kitu ikawa inamuumiza kinoma bibi Agata. Basi huko ni upande wa pili kwa bibi Lucy. Lucy anaendelea kutoka tu na mshikaji ambaye katoka tauni, wanaendelea kufurahia unaambiwa. Lucy pamoja na mshikaji wana vibe kama nini. Lakini mshikaji ana tabia moja, mshikaji ana tabia ya kufoka afu anaongea kinoma, na hivi vitu Lucy hapendi. Basi baadaye Lucy pamoja na mshikaji wakawa wanagombana. Lucy akawa anaondoka tu, anasema hebu niache, mimi siwezi kuwa na mwanaume kama yeye. Saa zote unafoka tu, unapenda kuongea kama nini? Yaani mwanaume unaongea kama mwanamke eti. Na huko mshikaji Madu anapiga story na urafiki yake. Madu anamwambia tu, yani simpendi kweli kweli udada Agata. Kwanza ni dada ambaye mimi na yeye hatuendani kabisa. Ni dada ambaye yeye ni dada wa kijijini, mimi ni msomi na yeye hajasoma kabisa. Mimi nampenda bibi Lucy, mimi simkubali kabisa dada Agata. Kumbe dada Agata alikuwa hapa mlangoni anakuja kwa mshikaji na anamsikia mshikaji anasema hampendi kabisa dada Agata. Maskini ya Mungu, kitu inamuumiza kweli bibi Agata. Anajikuta anaondoka akiwa analia tu. Basi dada Agata akaa anakuja hapa kwa dada yake na Madu, anakuja kumueleza ukweli dada yake na Madu kwamba nilikuwa nampenda kweli kweli Madu, lakini Madu inaonyesha anipende hata nifanyaje. Sasa hivi mimi najifunza kujipenda mwenyewe, siwezi kabisa kumpenda tena Madu. Sasa hivi ni bora nijifunze kujipenda mwenyewe tu. Maskini ya Mungu, dada Agata ile anaumia tu. Basi huko upande wa pili ni kwa mshikaji Madu pamoja na bibie Lucy. Lucy ameshazinguana na yule mshikaji kutokea tauni, manake ni mshikaji ambaye ana pesa, ni tajiri ambaye kafanikiwa kwelikweli, lakini ni mshikaji mwanaume ambaye ana mdomo kwelikweli, yani ni mshikaji ambaye anachonga kama nini. Basi Lucy baada ya kugombana na yule mshikaji, huwezi kuamini Lucy hakuwa sawa kabisa. Lucy akaa anakuja kwa huyu mwamba Madu, ili anaendelea kufarijiwa tu na mwamba Madu. Baadaye wakaja kujikuta wanageana kisi tu. Hii basi dada Lucy anastuka tu, kumbe hatupo kwenye mahusiano. Basi ile wakawa wanatengana na mshikaji Madu. Madu amerejea nyumbani anamkumbuka Lucy tu, na Lucy akiwa hapa nyumbani anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anapeana kisi na ule mshikaji Madu. Siku ambayo inafuata Madu anakuja zake shule kufundisha. Basi sasa hivi bibi Agata hataki kabisa ukaribu.
Na mshikaji Madu. Bibi Agata sasa hivi yuko peke yake tu, unaambiwa hataki kabisa ukaribu na Madu eti. Na Madu ndo anakuja zake kufundisha hapa shule akiwa pamoja na urafiki yake. Huku ni upande wa pili kwa rafiki yake mkubwa na Lucy. Basi mshikaji kutokea tauni ambaye ni mpenzi wake na Lucy akaa anakuja anakamata hii zawadi, anakuja kumpa rafiki yake na Lucy ili rafiki yake akamwombee msamaha kwa Lucy eti. Na kwa bahati nzuri Lucy pia naye akaa anakuja. Basi mshikaji kutokea tauni ili akaa anaomba msamaha kwamba atakuwa sio mshikaji ambaye anaongea tena, kwamba atakuwa sio mshikaji ambaye atakuwa anachonga tena. Kwa hiyo mwamba anamuomba tu msamaha bibi Lucy kwamba Lucy, naomba uhamie sasa hivi kwangu tauni, sasa hivi sitakukosea tena. Kweli ile mshikaji akaa anaondoka na anamwaga Lucy. Lucy anasema karibuni ataenda tauni kwa mshikaji. Basi rafiki yake na Lucy amebakia hapa mjengoni. Mama yake na Lucy anamwambia rafiki yake na Lucy, embu wewe unaenda kanisani basi, kwani unakuwa hivyo? Mimi naenda kanisani sasa hivi. Lakini dada yaamini kabisa mambo ya kwenda kanisani. Masaa akaendelea kusonga mbele. Mshikaji Madu akaa anafunga safari mpaka hapa nyumbani kwa kina Lucy. Amekuja kumtembelea Lucy, lakini rafiki yake na Lucy akaa anamueleza Madu kwamba Madu, sasa hivi Lucy ametoka, halafu Lucy atakaporejea atakuwa na njaa, labda unaweza kumwandalia chakula Lucy. Huwezi kuamini mshikaji Madu kwa jinsi ambavyo anampenda Lucy, akaa anasema kweli mshikaji anaweza kumwandalia chakula Lucy. Basi mshikaji Madu akiwa anazungumza na rafiki yake na Lucy akawa anakubali kuandaa chakula. Unaambia mshikaji akaa anaanza kupika hapa nyumbani kwa kina Lucy. Mshikaji anaandaa chakula kwa ajili ya bibie Lucy na anasema atamfanyia kila kitu bibie Lucy ili Lucy atakavyorudi aone mshikaji Madu ameshamfanyia kila kitu. Masaa akaendelea kusonga mbele. Mara ghafla, huwezi kuamini, hapa nyumbani kwa kina bibie Lucy ikawa inakuja hii gari ya kifahari na Lucy anakuja kutoka kwenye hii gari na mshikaji Madu na ndio alikuwa amekamata nguo za bibie Lucy ili aende kufua. Anashangaa bibie Lucy anashuka kwenye hii gari, gari moja ya kifahari kweli kweli unaambiwa. Alafu bibie Lucy anakuja kugeana kisi na mshikaji ambaye anamshusha bibie Lucy kwenye gari. Da, hiki kitu kikaa kinamuumiza kinoma mshikaji Madu. Ile amekamata nguo za Lucy akafue. Hiki ambacho anakiona Madu aamini unaambiwa. Ile kwanza akaa anadondosha tu nguo manake jamaa anapagawa eti. Na mshikaji kutokea mjini akaa anamsindikiza Lucy mpaka hapa ndani. Alafu mshikaji anaingia zake kwenye gari anasepa. Basi baadaye mshikaji Madu akaa anakuja kwa bibia Lucy anamuuliza kwamba Lucy, nilifikiri mimi na wewe ni wapenzi eti. Lucy, umewezaje kunifanyia hivyo? Da, Lucy, unawezaje kunifanyia hivyo? Yaani mshikaji Madu anaumia kweli kweli. Yeye alikuwa anampenda kweli Lucy, kumbe Lucy hana time kabisa na Madu. Da, hiki kitu kinamwazisha kweli mshikaji Madu unaambiwa. Amerejea hapa nyumbani, mshikaji analia tu, mshikaji anaumia tu. Dada ambaye mshikaji Madu alikuwa anampenda, dada hana time kabisa na Madu. Na bibi Agata ambaye alikuwa anampenda kinoma Madu, Madu alikuwa hana time kabisa na bibi Agata. Basi mshikaji anawaza tu, bora hata ningekuwa na Agata. Yaani dada Lucy ambaye nampenda ni dada ambaye kumbe mimi anikubali hata kidogo eti. Lakini dada yake na Madu akana mfariji tu kaka Madu ili wanaendelea kupiga stori. Dada yake na Madu anamwambia Madu, Madu dada Agata alikuwa anakupenda kwelikweli. Basi kweli baadaye mshikaji Madu akaa anafikiria ni bora aende tu kwa Agata. Huko ni upande wa pili kwa dada Lucy. Lucy anaendelea kufurahia tu na huyu mshikaji wametoka pande hizi wanaendelea kuvibe eti. Huyu mshikaji yeye tabia zake ni ana mdomo kinoma, yani anaongea kinoma. Basi akaa anamwambia Lucy, Lucy sasa hivi mimi sitakuwa hivyo tena. Sasa hivi Lucy mimi nitanyoka. Lucy akaa anamsikiliza tu mwamba. Mara ghafla mwamba anabadilika dakika sifuri eti. Akaa anaanza kumkaripia tena bibie Lucy. Yani mwamba hajatulia kabisa. Basi bibie Lucy akaa anaona ni bora niondoke, manake siwezi kuwa na mtu kama huyo. Lucy anasema ni bora niondoke, ni bora tu nikawa na ule mshikaji bado. Mbona Madu ni mshikaji ambaye katulia tu. Basi kweli Lucy akawa anaondoka. Na huko upande wa pili mshikaji Madu naye pia ameshagundua kwamba dada Agata ndio dada ambaye alikuwa anampenda kweli kweli Madu. Basi Madu akawa anafunga safari mpaka kwa bibi Agata. Wakiwa pande hizi mshikaji Madu akawa anakuja kumwomba msamaha bibi Agata. Mshikaji anasema alimkosea kweli bibi Agata. Bibi Agata alikuwa anaonyesha anampenda mshikaji Madu, alafu mshikaji akawa anazingua. Basi mshikaji akawa anakuja kumwomba msamaha kwamba mshikaji amekosea kweli kweli. Basi anamwomba dada Agata waendelee kuwa karibu na mshikaji Madu, na dada Agata ile akawa anakubali. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Mshikaji Madu akawa anakuja kurejea nyumbani, alikuwa ameandaa mpaka box kabisa hapa ndani, anaweka pesa kwa ajili ya kuandaa bajeti ndoa yake kati yake mshikaji Madu pamoja na Lucy. Sasa hivi bibi Lucy hayupo kabisa na mshikaji Madu, na mshikaji Madu anavunja kabisa hiki kibubu, yani hataki kabisa kukiona unaambiwa. Na mshikaji Madu sasa hivi anasema anabadilisha kabisa staili yake. Sasa hivi mwamba atakuwa na staili yake nyingine kabisa. Na huku upande wa pili bibi Lucy ameshaachana kabisa na ule mwamba kutokea mjini. Ni mwamba ambaye ana pesa, ana kila kitu, lakini mwamba hajatulia, ni mwanaume ambaye anaongea kinoma, yani ni mwanaume ambaye anafoka mifoko ya dunia nzima. Basi sasa hivi bibi Lucy amekaa tu na rafiki yake hapa nyumbani, anaendelea kufanya kazi zake kwenye kompyuta. Bibi Lucy anasema hivi karibuni tu atarejea zake mjini ambako ametoka na ataendelea kuishi maisha mengine kabisa. Na huko ni upande wa pili kwa mshikaji Madu. Madu sasa hivi ameshabadilisha staili yake kabisa. Madu sasa hivi anavaa kama mtanashati wa kisasa, yani Madu sasa hivi haogopi kabisa, unaambiwa. Madu sasa hivi amekuwa ni mshikaji fulani mnyama kabisa eti. Basi akawa anakutana na huyu bwana mdogo anaitwa Slim. Slim anavaa kama jinsi ambavyo alikuwa anavaa Madu zamani. Anasema nilikuwa nakwambia ndoto zangu siku moja ni kuwa kama wewe. Manake wewe ulikuwa unavaa kama mtanashati wa zamani. Nikaa nasema siku moja lazima nije kuwa kama wewe. Ilikuwa ni ndoto yangu. Sasa hivi ndoto yangu tayari nimeshatimiza. Jinsi ambavyo wewe unavaa na mimi navaa hivyo hivyo. Embu nitazame. Huwezi kuamini Madu akawa anamwambia huyu bwana mdogo Slim, ni kweli unavaa kama mimi, lakini uhalisia wako ndani wewe haupo kama mimi. Embu tengeneza discipline ya kwenda shule ndani yako, kwa sababu ndani yako we bado ni Slim, ndani yako we bado ni yule yule wa mwanzo, ni mavazi tu ndio ambayo amekubadilisha. Lakini huwezi kuamini bwana mdogo Slim akaa anasema hata ajali. Bwana mdogo Slim akaa anasema nitaenda kutafuta dictionary, nitaenda kujifunza Kiingereza, nitakuwa navaa hivi alafu nitakuwa nazungumza Kiingereza pia. Wewe subiri, yani ndoto zangu kubwa ni kuwa kama wewe eti Madu. Masaa yakaendelea kusonga mbele, basi Madu akawa anakuja kufundisha hapa shule. Sasa hivi Madu amekuwa ni mtanashati wa kisasa, yani Madu havai tena kizamani. Madu sasa hivi amekuwa mnyama kabisa, na sasa hivi Madu anapiga stori kinoma akiwa na udada Agata. Wameshakuwa ni marafiki wa karibu kweli, ile wakiwa hapa shule wanakula pamoja na ile wanafurahia pamoja. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye Madu akawa anakuja kurejea hapa nyumbani akiwa pamoja na bibi Agata. Yani hao wawili sasa hivi wamekuwa ni marafiki wa karibu dunia nzima, wanapendana hakuna mfano eti. Wanarejea nyumbani wameshikana mikono tu. Madu mara ghafla anafika nyumbani, anashangaa anamuona udada Lucy. Lucy amekuja nyumbani kwa kina Madu. Ile Madu anashangaa tu na dada Lucy anashangaa kinoma, manake sasa hivi Madu amebadilika, Madu amekuwa wa kisasa kweli kweli. Basi ile dada Agata baada ya kumuona Lucy hapa nyumbani kwa kina Madu, dada Agata ikitu ikae inamuumiza kweli kweli, lakini dada Agata akana msikiliza Lucy anataka kumwambia nini Madu. Huwezi kuamini Lucy akaa anasimama hapa kwenye kiti, anakuja kumwambia Madu kwamba Madu, wewe ulinionyesha upendo wa kweli. Madu, ulikuwa unanipenda kweli kweli mimi. Madu, na mimi nakupenda pia eti. Madu, mimi sasa hivi nakupenda sana Madu, manake Madu ulinijali, Madu ulinizingatia eti. Huwezi kuamini hiki kitu kikaki kinamuumiza kweli dada Agata. Lakini mshikaji Madu alishamwambia ukweli Agata, mimi na wewe tutakuwa karibu, lakini ukaribu wangu kati yangu mimi Madu na wewe Agata tutakuwa ni ukaribu wa urafiki tu na si kwa wapenzi tena, si tutakuwa tuna ukaribu tu. Lakini leo bibi Agata akana shangaa Madu anakuja kukumbatiana na bibi Lucy. Bibi Agata kaa anaumia kweli kweli na anaondoka tu. Lakini mshikaji Madu akanamwambia Lucy, ni sawa, ni sawa Lucy, usiogope, tulishakubaliana mimi na Agata tutakuwa tuna urafiki tu, wala hatakuwa hata wapenzi. Basi kweli huwezi kuamini kani siku ambayo inafuata leo bibi Lucy akana kuja kwa mshikaji Madu, basi ile anakuja kumueleza ukweli kwamba Lucy anahitaji kuelekea na Madu town, manake dada Lucy ameshamtafutia kazi ya kufundisha huyu mshikaji Madu mjini, manake Madu ni mshikaji mmoja msomi mzuri kwelikweli, kwa hiyo amemtafutia kazi ya uhakika mjini. Basi Madu akaa anawaga wazazi wake, na ile Madu anakuja kuungana na bibi Lucy anaelekea zake mjini. Unaambiwa huwezi kuamini, baada ya Madu kuja hapa mjini, Madu ameshapata kazi, akaa anakuja kurejea nyumbani kwa bibi mpenzi wake Lucy. Madu anafurahia kwelikweli. Madu anamwambia mpenzi wangu Lucy, nimeenda kufanya interview ya kazi na baada ya kufanya interview tayari nimeshapata kazi. Basi unaambiwa Madu pamoja na Lucy sasa hivi wanapendana kweli kweli, na sasa hivi wanafurahia kweli hapa ndani, yani wana vibe tu unaambiwa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Lucy pamoja na Madu wakawa wanaendelea kupiga stori kwa wanagonga vinywaji. Lucy akawa anamwambia Madu, kuna yule dada ambaye alikuwa anaitwa Agata anafundisha kule kijijini. Dada Agata naye pia lazima aje mjini tumtafutie kazi nzuri, manake dada Agata ni dada ambaye naye ni dada mmoja mzuri kweli kweli, anatakiwa kuwa anafundisha hapa mjini. Huwezi kuamini mshikaji Madu akawa anakubali kwamba ataenda kumfuata bibi Agata kule kijijini na atamleta mjini. Na ile Madu pamoja na Lucy wakawa wanavishana pete, hao wawili wanapendana, wanafurahia kinoma. Sasa hivi tayari Madu pamoja na Lucy wameshaingia kwenye ndoa kabisa. Na Madu baada ya kupata kazi hapa mjini, mwamba sasa hivi kajipata kinoma, ameshanunua gari yake na leo amefunga safari anakuja hapa kijijini. Basi akana kuja kwa udada Agata. Agata anafurahia kwelikweli kwamba Madu umekuja kunioa eh? Umekuja kunichumbia eh? Lakini Madu akaa anasema hapana, mimi tayari nimeshamuoa bibi Lucy, ila Agata nimekuja kuambia lazima uende na mimi mjini. Agata tumekutafutia kazi nzuri kwelikweli mjini. Agata lazima uongozane na mimi kuelekea mjini. Agata umepata kazi nzuri kwelikweli mjini na ni kazi ambayo itakuwa ina mshahara wa kutosha. Kwa hiyo hii safari yangu ya kuja hapa nimekuja kukubeba bibi Agata, embu twende kapande kwenye gari alafu twende zetu mjini. Da, basi bibi Agata akaa anafurahia kwelikweli, na ile akaa anakuja anapanda kwenye gari na hii ni safari yao ya kuelekea mjini. Bibi Agata ameshapata bonge la kazi eti. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap.
Na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega